Simu muda mrefu unajua. Simu yako haipatikani vipi?
Simu ipo nyumbani.
Wewe unatoka wapi?
Hebu tupishe kwanza watu hapa.
Mama, unakuwa na akili saa nyingine.
Ehe, vipi mbona leo umechangamka sana? Hmm? Yaani una vibe kama lote.
Cha kwanza, Shemi yuko wapi?
Shimongo anataka kumsindikiza stendi, ameenda kumuona mama yake mgonjwa.
Ametoka?
Nimetoka kumsindikiza stendi. Vipi mbona unacheka sana?
Rafiki yangu, wewe sijui umekuwa kiziwi, sijui umekuwa kipofu, nakosa jina sahihi la kukupa. Shemeji sio mtu mzuri. Taarifa zipo mtaani. Shemeji sio mtu mzuri. Tena simuiti shemeji sasa hivi, mwanamke wako sio mtu mzuri. Juzi mimi nimealikwa klabu pale La Vegas, nakwambia nilikuwa na washikaji, nimekutana na Shem, nimemuona alikuwa na mtu wake anapigwa kisi hadharani hivi hivi.
Rafiki yangu Samueli, sikia hayo maneno ya mtaani usio unapenda sana kuyatia maanani. Mpenzi wangu huwa anapenda sana mziki, hilo kweli nakubali, anapenda sana mziki, na hata kama ninapomkosea nikimpa tu, nikimsikilizisha mziki, nikimpa redio, nikamwambia mama sikiliza mziki, ananisamehe sana, tunakuwa happy.
Eh? Kwa hiyo niamini mimi.
Of course hayo maneno ya vijana wa mtaani, rafiki yangu.
Hilo moja. La pili sasa, unafahamu washikaji wa kina Dula wa Waarabu wanakaa mtaa wa pili hapo. Wale jamaa wanapita naye, wanamchukua kinoma, wanamchukua kichizi. Alafu hadi ukuta wanaruka wale. Kwani upioni hivi vitu rafiki yangu?
Unajua siku zote that's why huwa napenda sana kuwaeleza vijana kama nyie, sawa? Yaani wewe siku zote wanakuona uko smart, yani uko very smart. Unajua mimi napenda sana rafiki smart. Sasa baada ya kuanza kuvaa hivi vikoi vya mama yako, unaenda kumuibia sare za kwenye vikoba, unashona unavaa, na tabia zako zimeshaanza kubadilika.
Unanitusi.
Sio kutusi, nakueleza ukweli. Mwanaume hatakiwi kuwa hivyo. Yaani mwanaume huwezi kuchukua maneno kutoka sehemu moja kumletea tu direct mtu.
Ala.
Sasa ngoja nikwambie kuhusu swala la kina Dula, Dula ni waigizaji. Na mpenzi wangu kitu kingine ambacho hamkijui na huwa sipendi sana kusema, mke wangu ni anapenda sana kuigiza. Mke wangu ni mwigizaji mmoja mzuri na atakuja kuwa superstar hapa mjini kabisa.
Eh? Msanii.
Hicho ni kitu ambacho ulikuwa ukifahamu.
Sasa mzee, usiniamini mimi. Sasa mguu wako mguu wangu. Shemeji kachukuliwa na mjamaa huyu Abduli huyu ana KST fulani hivi. Anasumbua sana mjini hapa. Kamchukua kampeka geto. Sasa mguu wako mguu wangu, twende ukajione mwenye picha live live. Twende.
Sipendi kusumbuana na wewe.
Twende.
Sikiliza, sipendi kusumbuana. Yaani mke wangu kwa miguu yangu saizi nimetoka, kwa pesa yangu nimemlipia nauli, tiketi kakata, anaenda kumuona mama yake, alafu saizi unataka kuniambia kwamba
Twende. Kama anamuuguza mama geto, twende.
naomba nielewe. Yaani twende leo nitakuandikia historia. Nikikuta sivyo ndivyo unavyonieleza, nitakufumua leo nakuvuruga.
Nini?
Yaani nakudhalilisha na jela lako.
Ubishi, yaani ubishi huo moja.
Twende, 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 usichanganye, twende, twende, twende.
Vizuri.
Twende.
Vizuri.
Unajua nini? Nimefurahi sana. Yaani jamani alikuwa anafanya sana.
Hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Unaona? Unaona?
Amina.
Sasa niambie, tunapiga au tunamgeuza? Mzee, tunamgeuza?
Brother.
Brother. Nipe kibali.
Brother,
Wewe tulia. Niangalia mafuta, cheki na tumbo lako. Huyu kicheche huyu. Kicheche huyu, nikwambie. Sasa tunafanyaje?
Nisamehe mume wangu.
Brother, damu inapoa brother. Wewe sogea hapa.
kuwa na huruma.
Njoo, njoo.
Brother, kuwa na huruma.
Wewe njoo.
Hapana.
Sogea. Brother. Brother, ongea basi tunafanyaje huyu mtu?
Wewe tumbo. Potea.
Eh? Aondoke. Vipi mzee? Brother, ruhusu aende, mbona feli?
Nisamehe mume wangu.
Kwa tumpige huyu.
Amina.
Nisamehe mume wangu.
Mama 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 mama.
Pole. Pole mama.
Astaghfirullah, astaghfirullah. Mwanangu, limbwata.
Haya ni maisha.